Wako wengi ambao wanatutumia message, tuma kwa namba hii, mimi fulani baba yako anaumwa. Sasa hivi imeenda mbali zaidi, mtu anakudai hela ya kodi, mimi mama mwenye nyumba yako, vipi ile kodi nakumbusha?
Baba mwenye nyumba.
Sasa wewe unajifikia kodi umetoa kulipa jana, huyu ni nani kama sio tapeli?
Si afadhali hata huo umelipa. Mimi niliwahi kumwambia mimi ndio mwenye nyumba. Nadaiwa vipi?
Vipi maneno yake uliyopokea?
Nilipokea maneno kuanzia utosi mpaka kwenye unyayo.
Mpaka kwenye unyayo.
Nikasema hey, hii shughuli kweli kweli.
Aha, kwa hiyo alivyokuambia mimi baba mwenye nyumba, kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba.
Ananidai kodi, nikamwambia unanidaije ikiwa mimi ndio nawadai watu? Mimi ndio mwenye nyumba.
Kwa hiyo ulimweza. Ya, kwa hiyo sasa tuone namna bora kwamba ya kutengeneza mazingira kumlinda hata mwananchi wa kawaida. Yaani ifike mahala tuseme kwamba utapeli mwisho.
Na inawezekana.
Na inawezekana. Tunataka kijana wa leo ambaye yeye akikaa ndani anaweza kutapeli watu. Tunataka kijana mpya ambaye akikaa ndani aweze kwamba kesho nitafanya biashara gani. Okay, kwenye hiyo biashara labda nimepata hasara. Je, nawezaje kuibalance hii hasara isitokee tena?
Na namna gani ambavyo naweza nikapromoti kitu changu, kwa sababu si anajua anachofanya.
Yes.
Mtu wa IT anajua afanye nini ili pia bidhaa yake iende mbele.
Na kama huna cha kufanya, basi tangaza hata nchi yako.
Jitangaze upate hela.
Tangaza hata nchi yako wawekezaji waje.
Ipe shavu.
Sababu wawekezaji wakija utapata ajira. Si una cha kufanya?
Lakini pia jitangaze kwamba una uwezo wa kuwasaidia wafanyabiashara kubrandi vitu vyao.
Yes. Yeah.
Itakuwa inakuingizia fedha halali, hauna kukimbizana na watu wa usalama, nazungumzia majeshi haya, polisi, huna mpango wa kukimbizana na magereza, maana ukitoka huko utapandishwa kizimbani. Kule nako sasa unataka kukimbizana na nani? Ni bora ukakaa kwenye uraia mwema, ukala ugali wako na maharage na tembele, hata kama halina mafuta, lakini tembele lenye chumvi na ndimu na pilipili ya mwendokasi, ukilila kwa amani unanenepa sana.
Kabisa. Kabisa. Ugali unaingia wewe. Vizuri kabisa na Na shida sasa baadhi ya Watanzania tunataka yale maisha ya haraka, maisha mepesi, maisha ambayo wewe saizi unamiliki shilingi 10,000 kwenye pochi yako, lakini yuko mtu ambaye anataka 10,000 10,000 zijipange kwenye wallet.
Kaa vizuri.
Na hiyo ndio tatizo, kwa sababu unataka fedha nyingi, ambapo kumbe kwa siku unawezekana tu ukapata kabiashara kako kwa kuingiza shilingi 5,000 kama faida na ukaishi kama ambavyo unasema kwamba hata matembele na chumvi na kapilipili kwa mbali, ugali unaingia vizuri kabisa.
Shida sana sana.
Shida ya watu wengi hatujifunzi kuridhika na tunachokipata. Yaani kitu kidogo unachokipata basi ndicho ambacho Mungu amekubariki kwa siku husika uweze kukipata. Sasa tamaa pia mbaya, kwa sababu huyo ambaye yeye alikaa na kujadili kwamba eti amtumie hivi, kwanza unawezekanaje?
Sana.
Mbona wewe ujasiri mimi naukosa?
Yaani haogopi.
Kwa sababu unajua kabisa tu kwenye mazingira haya, kwa sababu yeye inawezekana alishajipiga kifua liwalo na liwe.
Na alijua, anahisi kwamba huyu mheshimiwa akipata ripoti kama hii hatakuwa na maswali.
Atastuka.
Yaani hana swali kwamba ni mwenzangu anaozesha nani mtoto, kwa hiyo hakuna maswali.
Yeah. Hivi kabisa pesa hii ambayo naiona hii ambayo ukitumia tu message unaenda kwa wakala unaenda kutuma kweli?
Si anajua ni mtandao.
We.
Anaona si ni mtandao wa waheshimiwa, labda hatakuwa na nini na maswali.
Haiko hivyo.